Asante sana. Asante sana waandishi wa habari. Habari za asubuhi. Kesho tunafahamu kuwa timu ya Mashujaa tuna mchezo mkubwa, mchezo ambao tunakutanisha Yanga na sisi wenyewe Mashujaa. Kwa kweli ni mchezo ambao utakuwa kwetu sisi ni mchezo mkubwa, lakini kwenye mpira sio mchezo mkubwa kiasi hicho, ni mchezo wa kujipanga, game plan ambayo ndio itatawala. Tunafahamu Yanga ni timu nzuri, timu ambayo ina wachezaji wanaweza kuamua matokeo, lakini kwa upande wetu sisi benchi la ufundi tumeshaandaa game plan namna gani ya kuweza kucheza na klabu ya Yanga na namna gani ya kuweza kufanya kupata alama tatu. Tunajua wengi wetu tunajua kuwa timu yetu juzi tumetoka katika mechi nyingine ngumu ya Simba na tumepoteza, lakini tumekuja na aina nyingine ambayo itaweza kusaidia kuweza kuwadhibiti Yanga na kuweza kupata matokeo ambayo matokeo yao kwetu sisi ni muhimu sana. Kikubwa zaidi ni kwenda kuheshimu klabu ya Yanga, tuheshimu kuwa tunacheza na timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wengi wao wengine wanatoka kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo na sisi pamoja na kuwa na wachezaji wetu wengine ambao ni wadogo ambao wametoka katika madaraja ambao ya chini, lakini wana uwezo mkubwa wa kuweza kupambana. Kwa hiyo tunawaamini na tuna imani kuwa yote atakayepata nafasi kesho atatuwakilisha vizuri na tutakwenda kufanya vizuri. Bado tunapigana kuweza kunatoka katika sehemu ambayo tulio, tunakuja sehemu nyingine ambayo itaweza kutuweka salama zaidi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, pamoja na ukubwa wa mechi ambayo tunacheza. Ratiba ipo na imeandikwa, kwa hivyo ugumu uliokuwepo mkubwa, kwa sababu niseme kwanza jiografia yetu. Jiografia yetu ambayo imetufanya juzi tumecheza mechi tukasafiri tumekuja hapa ni kubwa zaidi, lakini uchezaji ndio tunakuja na game plan ambayo inaweza kutusaidia katika, tumecheza plani ambayo Simba tumecheza hivi na Yanga tutakuja kucheza vingine. Kwa hivyo na imani kikubwa zaidi ni swala la kujipanga tu. Ukubwa wa timu sio sababu ya kusema labda tutetereke, labda tu nini. Kikubwa zaidi ni sisi kama walimu pamoja na vijana wangu tumejipanga namna ya kuweza kukabili pamoja na ugumu wa mechi. Tumetoka mechi ngumu tunaingia tena kwenye mechi ngumu, lakini kikubwa ni kuwa tunahakikisha kuwa hatufanyi makosa ambayo yanaweza yakaweza kutuhukumu. Ratiba haiepukiki kwa sababu hata Yanga nao wameathirika, timu yote na sisi tumeathirika. Kwa hivyo ni kubwa mapambano yako uwanjani. Kweli tuko katika wakati mgumu, tunamaliza viporo vyetu na tuna mechi ya pili ya kiporo hii, na lengo letu kubwa ni kupata matokeo ambayo ndio tunojia. Kwa hiyo hatujali kuwa sasa hivi tunacheza na timu aina gani. Kwanza tunafahamu kuwa mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tunagombania zaidi matokeo. Kikubwa zaidi ni kumwamini mchezaji. Mchezaji ukishamwamini maana yake hana shida. Ni kuweza jinsi gani ya kumwandaa, umemwandaaje kwa ajili ya mchezo. Na ndio maana tukawa kuna game plan. Game plan ambayo leo tunaweza tukasema tunamweka nje kapteni, tunamuingiza mwingine. Alimradi ni kumwamini, na tuna imani kwa wote tunawaamini na wanaweza wakafanya kazi.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku hii salama. Mchezo wetu wa kesho tumejiandaa vizuri. Wachezaji tuko vizuri, kila mchezaji kambini ana hamu ya kucheza katika mchezo wa kesho. Mimi naamini kutakuwa kuna mchezo mzuri kesho. Na inshallah Mungu akipenda tutapata matokeo mazuri. Zungumza kuhusu Young Africans, tunatambua ukubwa wa timu, timu kongwe, timu kubwa katika nchi hii. Kikubwa ni kuwaheshimu. Mechi hii na mechi iliyopita haina tofauti mkubwa sana. Kikubwa ni kwenda kuwaheshimu kama Yanga. Lakini na sisi pia Mashujaa tuna timu nzuri, tumejiandaa vizuri na tunawaahidi wana Kigoma, hii ndio timu yao, timu pekee Kigoma. Tunawaahidi yani hatutawaangusha, tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho na nyingine zijazo. Nifikiria kwa upana zaidi, na ndio maana kila mchezo wetu sasa hivi kwetu ni fainali. Namna tunavyocheza sasa hivi, kila mchezo wetu unaokuja sisi ni fainali, ili tuweze kutoka kule tulipokuwa. Umetusaidia kwa kiasi fulani, lakini kubwa sisi tunachokifuata ni maelekezo ya mwalimu. Yaani mwalimu ndo ana maelekezo, mechi tunacheza hivi, mechi tunacheza hivi. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu, namna anavyotuelekeza kwenda kucheza na aina ya timu ambayo tunakutana nayo. Basi waje uwanjani kesho. Waje uwanjani, wamependeza, watafurahi.